Muumba wa mbingu na dunia, umeweka katika dunia serikali za wanadamu ili haki yako itendeke. Tunakuomba uibariki halmashauri yetu ya wilaya ya Bahi, idumishe uhuru, umoja, hekima na amani. Uwajalie viongozi wetu wa halmashauri hekima, afya njema na maisha marefu, ili pamoja na washauri wadumishe utawala bora. Tunakuomba tuongezee hekima na busara sisi madiwani wa halmashauri ya Bahi, na utupe uwezo wa kujadili kwa dhati mambo yatakayoletwa mbele yetu leo, ili tufanye maamuzi sahihi yenye manufaa kwa watu wote na ustawi wa halmashauri yetu. Mungu ibariki Tanzania. Amina.
Sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa ametupa uhai licha ya kwamba kuna changamoto kubwa ya janga hili la korona, lakini ametupenda sana, tuko wazima na tumefika tena katika kikao chetu cha baraza. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Kwa hiyo kama ilivyo ada katika kipindi hiki hatupaswi kutumia muda mrefu sana, basi nichukue fursa hii kumkaribisha mwenyekiti ili aweze kutufungulia kikao chetu na hatimaye tuweze kuendelea na kikao chetu. Karibu mwenyekiti.
Mkurugenzi mtendaji ambaye katibu wa baraza hili, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi pamoja na katibu, pia nitambua uwepo wa Wakristo kwa ofisi ya rasi, magavana mliopo, wakuu wa idara, mabibi na mabwana, habarini za mchana. Ndugu zangu, hili ni baraza la kawaida katika mwaka huu wa fedha 2019/2020, tukiwa tunaelekea ukingoni kabisa. Kwa ni vyema tukajikita kuweka misingi kwa maana ya kwenda kukaribisha mwaka ujao wa fedha kwa minajili ya kujadili kwa dhati maamuzi ambayo yamefanywa na kamati mbalimbali, lakini pia na taarifa ambazo tunazo kutoka ofisi ya mkurugenzi. Baada ya kusema haya, basi nawakaribisheni ninyi nyote kwa ajili ya kikao hiki. Karibuni sana na asanteni, na kikao nimefungua.
Huu. Nipigiwa simu leo na wananchi kule, wanasema utaratibu umebadilika, sio ule waliozoea. Sasa nadhani tungepata maelezo ya kiserikali tujue na namna ya kuwashirikisha kule. Inawezekana lilisemwa kwenye kikao cha wadau pengine mimi sikushiriki, lakini ili twende pamoja, na hapa ni mahali ambapo kwa kweli tunachukua na sisi tunapeleka tupate ufafanuzi kwamba kutakuwa na modality gani.
Kupitia Wizara ya Kilimo pamoja na Wizara ya Viwanda na Biashara, ununuzi wa ufuta utanunuliwa kwa mfumo unaoitwa stakabadhi za mazao ghalani, ambao ununuzi umeshaanza katika mikoa mingine kwa muda mrefu, lakini sasa hivi wamerasimisha katika mikoa yote, na zao la ufuta ni moja ya mazao ambayo yapo kwenye huo mfumo, na mkoa wa Dodoma sababu ni miongoni mwa mikoa inayozalisha zao la ufuta kwa wingi, kwa mwaka huu itafanya ununuzi kwa kupitia mfumo huo wa stakabadhi za mazao ghalani. Labda ningetoa kwa ufupi tu jinsi mfumo huo utakavyotumika. Mfumo huu unatumika kwa kupitia vyama vya ushirika. Ununuzi unapitia vyama vya ushirika, na kwa kuwa huu mfumo ulikuja, taarifa za kutumia huo ulikuja kwa kuchelewa kidogo, tumefanya utaratibu wa kutumia chama cha ushirika kimoja hapa Bahi ambacho kitakuwa kinahusika katika ununuzi wa zao la ufuta. Katika mfumo huo wakulima watauza mazao yao kwa mfumo huo, lakini watalipwa kwa kupitia benki. Kwa hiyo kinachofanyika, zao la ufuta wakati wa msimu, kutakuwa vyama vya ushirika kimsingi vile kama vingekuwepo kwenye kila kijiji, watu wangekuwa wananunulia pale kijijini kwenye chama cha msingi, lakini hatuna vyama vya ushirika vingi vya kununua ufuta. Kwa hiyo chama hicho kimoja kitasimamia ununuzi, lakini tutatumia wataalamu wetu walioko vijijini kukusanya ufuta. Kutakuwa na vituo, kila kata kutakuwa na kituo cha kukusanya ufuta. Baada ya ule ufuta kukusanywa, utapelekwa katika ghala ambayo ndio itakuwa mnada unafanyika. Kwa hiyo ununuzi utafanyika kwa njia ya mnada, na huo ununuzi Utakuwa ni ushindani. Kwa hiyo bei itakuwa ni bei ya mnada, sio zile bei za wachuuzi ambao kila mmoja anaenda kununua kwa mkulima mmoja mmoja. Kwa hiyo bei itakuwa ni bei ya mnadani. Kwa hiyo kutakuwa kunashindanishwa, ile bei ambayo itakuwa ndio kubwa ndio itakayotumika kununua. Kwa hiyo wakulima watalipwa baada ya mnada na watalipwa kupitia benki.
Tumesikia wajumbe.
Kwa sababu hapa mtaalamu wetu amejibu, nitaka niulize hivi tumejipangaje ili asitupate yale ya Mtwara? Kwa maana gani? Mimi najua watakuwa wanakuja hao wanunuzi kuja kushindana kwenye mnada kama ambavyo wamesema, lakini inawezekana kwenye kushindana kule wakaja na bei ndogo kama ambavyo wanataka kuwafanyia wenzetu kule Mtwara. Badala yake pengine ikatokea sasa mkuu wa nchi au kiongozi mkubwa akasema sasa hiyo bei hapana, itanunuliwa kwa kiasi fulani. Sasa Kangomba wa huku kwetu wako hivi. Sasa hivi kule wakulima wangu kijijini wako ambao sasa wanataka kuukata ufuta, lakini hana uwezo wa kukata shamba lote. Anachofanya anakuja Malilo na 20,000 kwa debe moja, nikupe hela ukakatie ufuta. Ndo Kangomba hiyo. Sasa ikitokea hivyo, sisi tumejipangaje? Yaani tunawatambuaje hawa watu mapema kwamba ndo watakuwa wakulima kweli kweli kwa wakati huo ukifika imetokea crisis kama hiyo? Hivi tumejipangaje? Maana naona kule kijijini watu wanachukua hela kweli 20 20 tu kwa kila debe ili akafanyie shughuli zingine huko, lakini baadaye kumbe tutaenda kuuza kwenye kituo kimoja, wakaja hao wanunuzi wakatoa bei ndogo, pengine likatoka lililotoka la Mtwara kule, itakuwaje?
Kupitia maafisa ugani wetu walioko kule, tulishawapa maelekezo kwanza ya kuwatambua wakulima wote wa ufuta ambao wamelima kwa msimu huu, ili wakishawatambua tunajua hao ndio watakaokuwa watakaouza ufuta. Kwa hiyo kwenye masuala kama yaliyotokea Mtwara, hayo huwa yapo masuala ya Kangomba kwenye zao lolote lile yanatokea, lakini sisi tulichowasisitiza, sisi tunatambua yule mtu aliyelima na sana sana siku ya kuuza, yule atakayekuja na mzigo ndio atakuwa anatambuliwa. Kwa hiyo mambo mengine labda mfumo utakapokuwa unakuja inaweza yakajitokeza, na tutaangalia jinsi gani tutakaweza kukabiliana nayo, lakini tumejipanga kwamba kuhakikisha mkulima anapata ile bei ambayo ndio itakuwa inastahiki kwa kipindi cha msimu husika.
Tukiliweza kwa maana tukifanikisha likaenda vizuri. Nia ni njema ya serikali. Kwamba mimi zamani nilikuwa nalima ufuta na nilikuwa nafanya biashara. Wanunuzi wakubwa pale mjini wanaitwa kina Dipak. Lakini mkulima wa kawaida huwa hamfikii Dipak. Katikati hapa huwa kuna watu kama wanne hivi, eh? Wanaitwa magaragaja. Huyu wanne ndo anaenda kumfikia Dipak. Na hao wote wanatengeneza faida kutoka kwa nani? Kwa mkulima. Kumbe nia ya serikali ni kutaka sasa Dipak aende akanunue moja kwa moja kwa mkulima. Manake watu watapeleka nani ufuta pale, labda tuseme labda tani 50. Utatangazwa mnada, kata ya Msisi tani ziko 50. Watakuja wafanyabiashara wale wakubwa. Sasa pale wataanzisha mnada, labda kilo moja 2000, mwingine atasema 2500, mwingine atasema 3000. Sasa atakayekuwa wa bei ya juu manake ndiye atakayenunua ule ufuta pale. Lakini atakuwa ameshanunua moja kwa moja kwa mwananchi. Pia uwezekano hata halmashauri nao kupata mapato unakuwa una urahisi wake. Haya ni mambo ambayo kwa kweli ya kimaendeleo na yamekuwa yakifanyika kwa wenzetu. Na hata mambo haya ya akaunti ni jambo la maendeleo. Kwani mtu unakuwa huna akaunti? Unapata milioni 2 za mara moja unaingia nazo nyumbani kama mtu anajua fulani kapata milioni 2. Hiyo nayo huwa inahatarisha. Sasa sisi viongozi wa kisiasa tuwaelimishe sasa wananchi wetu kwamba bwana, hebu nenda polepole, mwaka huu bei ya kuuzia itakuja hapa hapa kijijini, utapata bei ya moja kwa moja kutoka kwa tajiri mkubwa. Kwa hata kama unataka kumuuzia mtu una shida, basi uza kidogo tu, lakini hebu jistiri kidogo, ujibane, utapata bei nzuri hapa hapa. Tuanze kuwaelimisha wananchi. Lakini pia yule ambaye atakuwa na shida zake atakayemuuzia yule garagaja wa kijijini, bado mwisho wa siku naye garagaja ataenda kuuza wapi? Pale pale. Kwa sasa ni mtu tu mwenyewe apime aangalie. Hili swala ni la kupima mtu mwenyewe, mkulima aangalie. Ama asubiri, ama akiuza kiba atamuuzia garagaja na garagaja atauza pale. Nakushukuru mwenyekiti.
Mwezi wa 8, mwezi wa 9, wale watu wa chama hawajaja. Hamuoni kuwa hapo? Yaani ninachotaka kuzungumzia juu ya hili, kuwe na umakini. Yaani tuwe ni watu ambao tunaendana na ile kalenda ya mkulima. Kipindi amevuna mtu anataka auze. Na ufuta una tabia ya kukaa na kupungua. Sasa nilichokuwa naomba uhakika pia na taarifa ya mawasiliano kati ya halmashauri na kata zetu.
Ili tuweze sisi kama madiwani kwenda kutoa hamasa kubwa na kutoa elimu kwa watu ili wajue kweli tunawasaidia. Ni kweli inaonekana tunawasaidia, lakini baadaye watu wetu wana nafsi zao hazina uvumilivu. Hapo ukifika mwezi wa 6 mvua imesimama, mwezi wa 7 kabla hamjaja kwa miezi hii miwili, sidhani kwa wale wenzangu ambao wana uzoefu wa ufuta hivi watakuta ufuta.
Kuna chanjo imepita hivi karibuni kule kwenye kata yangu, kumekuwa na side effect kubwa sana kwa mifugo. Wanasema ng'ombe wanapata upele sana. Kuna zizi moja mpaka jana ng'ombe 9 na wana hali mbaya. Sasa nilikuwa nadhani wataalamu wakafanye utafiti ni nini. Pengine wale ng'ombe walipochanjwa walikuwa tayari wameanza kupata magonjwa ndio athari hizo au vinginevyo.
Kuyafuatilia ni kwamba la kwanza lilikuwa walikuwa wanalalamika kwamba chanjo imeleta ugonjwa mwingine, lakini baada ya wataalamu kwenda wagundua kwamba ulikuwa sio ugonjwa ule ambao umechanjwa, bali ng'ombe alikuwa na ugonjwa mwingine, yani ugonjwa wa midomo na miguu ambao walishauriwa kufanya matibabu, ambao ugonjwa huo kwa sasa hivi kwenye wilaya yetu umeenea sana. Kwa walishauriwa kufanya matibabu na wale ng'ombe walipona. Lakini kuna lalamiko la pili ambalo lilikuwa ni kuvimba sehemu zile ambazo ng'ombe zimepigwa chanjo. Swala hilo tulivyokwenda kweli tulikuta kwenye baadhi ya ng'ombe ni kweli wamevimba na wametoa vidonda, na sisi tuliripoti moja kwa moja kwa sababu chanjo zile tulizitoa Wizara ya Mifugo. Kwa hiyo tukaripoti Wizara ya Mifugo kwa kutumia hichi kituo cha mifugo cha hapa cha ZVC, nao wakaripoti kule kwa watengenezaji wale wa veterinari kule Temeke, na wametuahidi kwamba watakuja kwa ajili ya kufuatilia, kwa sababu kilichotokea ni kwamba sio sisi peke yetu tulioripoti tatizo hilo. Watu wa Manyoni wameripoti, watu wa Kongwa pamoja na watu wa Chemba wameripoti, japokuwa si kwa wingi sana, lakini wameahidi kuja kulifanyia utafiti kwamba ni kweli ni chanjo zile walizotengeneza ndio zimeleta hivyo au la. Lakini vile vile tumeshauriwa na tumeshachukua hizi sample za damu kutoka kwenye wale wanyama walio vimba au waliotokayo majipu na vidonda, na tumeziwasilisha hapo ZVC kwa ajili ya uchunguzi wa kimaabara. Kwa baada ya hapo tutakuwa na majibu kwamba ilikuwa ni chanjo iliyoleta yale mavidonda au la.
Baada ya kusema haya, na mimi niungane na wenzangu wote hasa kwenye swala hili la corona. Ni ugonjwa ambao kimsingi tunaweka mzaha, lakini ni jambo ambalo kitaifa na kimataifa halipo kwenye hali nzuri. Kwa hiyo ni vyema tuendelee kujikinga, tufuate ushauri ambao tunaona wataalamu wa sekta ya afya. Nadhani hiyo ndio solution. Tukifuata hizo, possibility ya kujikinga ni asilimia kubwa kuliko ile ambayo tunadhania. Kwa baada ya kusema haya, niwashukuru sana kwa kikao hiki. Shukuru sana DC pamoja na wawakilishi kwa kufika na hatimaye kufikia maamuzi ambayo tumekubaliana na naamini kwamba yataenda kwa ajili ya utekelezaji. Baada ya kusema haya, nashukuru sana, nasema asanteni sana na kikao kimefunga. Asanteni.